Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Deogratius kutokea timu ya Jenga Kifikra, na wakati huu nimesimama kwa ajili ya chaneli hii ya Upendo Gospel Reaching katika mtandao wa YouTube. Eneo naloliona mbele yako ni eneo la Mererani ambalo limetumika kama viwanja vya mkutano tangu ile tarehe 15 mpaka siku ya Jumapili. Tumemwona Mungu akihudumia watu wa Mererani kwa viwango vya ajabu, na baada ya mkutano kuisha, imenilazimu kuwatafuta baadhi ya wahudumu ikiwemo mhubiri, mchungaji mwenyeji pamoja na baadhi ya waimbaji na wainjilisti waliosimama kuhudumu. Leo nakuletea mahojiano yetu ambayo tumekuwa tukiwasiliana, wengine kwa njia ya simu na wengine kwa njia ya live. Mungu akubariki kuitazama video hii na kuangalia ni nini mtazamo wao juu ya kile ambacho kimefanyika katika mkutano huu. Mpendwa mtazamaji, haya ni mahojiano yaliyofanyika kwa njia ya simu kati ya waandishi wetu pamoja na Askofu Stefano Saidi Ramadhani ambaye ndiye aliyekuwa mhubiri wetu ambaye ametuhudumia kwa siku 7 nzima, na haya ni mahojiano naye baada ya mkutano kuisha. Karibu kusikiliza.
Niko tayari.
Amina. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina. Habari ya uzima?
Salama. Habari ya huduma baba?
Aisee, tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Amina. Sasa tumeona katika siku ya mwisho kile ambacho kimefanyika katika viwanja vya Mererani pale.
Ndiyo.
Na tumeona tutafute mawasiliano yako ili tuweze kujua nini kilitokea pale.
Aisee, kwa kweli kwanza tunamtukuza Mungu kwa sababu namna ambavyo Mungu amefanya katika ile siku ya mwisho ni namna ya ajabu. Ni namna ya ajabu kwa sababu tuliona namna ambavyo, kwanza kitu ambacho nilikishuhudia
Ndio.
ni kwamba tunapofanya kazi ya Mungu shetani naye yuko kazini,
Kweli kabisa.
lakini nguvu ya Mungu haiwezi kushindwa na nguvu ya shetani. Ndio maana katika viwanja vile kwa kweli tuliona namna ambavyo moto umewaka na tukaona namna ambavyo Mungu aliendelea kufungua watu na tukaona namna ambavyo watu walibarikiwa. Kwa kweli mimi mwenyewe niliondoka kwenye vile viwanja bado pakiwepo na nderemo na shangwe na moto wa Mungu ukiendelea pale. Nakumbuka nikiwa nimeshafika huku kwenye tunapokaa, nikamwambia mtumishi wa Mungu, jamani, huko naona furaha na shangwe zinaendelea katika viwanja, sijui turudi tuendelee kufurahia wema wa Mungu.
Ndio. I say.
Kwa kweli ilikuwa baraka sana.
Amina. Na tumeweza kuona watu walikuwa wanatoa viatu, wengine makoti, wengine saa katika ibada ya mchana.
Ndiyo.
Unaongeleaje swala hilo? Nini kilitokea ama nini chanzo cha kile kitu?
Chanzo cha kile kitu kwanza ni Roho Mtakatifu, kwa sababu huwa kwenye ibada zetu sisi tunamwalika sana Roho Mtakatifu aweze kushughulika na nafsi za watu. Na unakumbuka kabisa kabisa kwenye lile somo la asubuhi tukawa tumefundisha namna vile ambavyo ile neema ya kusikia, neema ya kuelewa kile unachokisikia na neema ya kutendea kazi kile unachokielewa na kukisikia. Sasa wakati tunaendelea na ile ibada, wingu la Roho Mtakatifu liliposhuka pale, wakati mtumishi wa Mungu amesema kwamba tumbariki Masihi wa lile eneo, tukaona namna ambavyo watu walivyokuwa wanaguswa na Roho Mtakatifu. Unakuta mtu mwingine hana fedha, lakini unakuta anavua viatu vyake, anavua saa yake, anavua koti lake, anavua kile, yani unakuta mtu anakuja na machozi na anakabidhi pale. Ile ni namna ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa anashughulika na nafsi za watu. Na kwa kweli kile kitu, kwa sababu mimi nilikuwa pale juu, niliona kuna operation kubwa ya kiungwa na mafuta ambayo Mungu anaenda kuiachilia kwa wale watu wanaokuja na kutoa ile sadaka kwa yule mtumishi wa Mungu, mchungaji Upendo. Kwa niliona kabisa kwamba kuna mafuta ya ajabu. Niliona kabisa kuna waimbaji walikuwa wanaenda kuinuliwa, kuna huduma zilikuwa zinaenda kuinuliwa, kuna ndoa zilizokuwa zinaenda kuponywa kupitia kile kitu. Na ndio maana ukiwa shahidi uliona watu wanakuja kwa machozi wanalia. Wengine wanashindwa namna ya kujistahimili, unakuta wanadondoka miguuni pa mtumishi wa Mungu. Ile kwa kweli ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo kiukweli niweze kusema kwamba kwa nyakati ambazo tuko nazo huwezi kushuhudia mambo kama haya maeneo mengi mengi. Ni wale ambao kwa kweli ambao wamejaliwa kumsikiza Roho Mtakatifu na kutembea na Roho Mtakatifu kwa uaminifu. Kwa hiyo ni neema ambayo Mungu ameiachilia siku ile. Kwa kweli kwa lile namtukuza Mungu kwa sababu hakika ilipendeza.
Kwa hiyo mkutano mzima kiujumla tunaweza tukauongeleaje kwa maneno matatu?
Kwa kweli katika mikutano ambayo nimewahi kuifanya, huu ni mkutano wa kihistoria. Ni mkutano wa ambao umegubikwa na nguvu za Mungu pamoja na miujiza ya hali ya juu. Lakini pia jambo jingine ni namna ambavyo yule mchungaji wetu wa lile eneo, mchungaji Upendo, ana kibali kwa wale watu wa Kilimahewa wa lile eneo la Tankibovu, kwa sababu nimeona watu ambao wengine ni wa dini tofauti na kwake wamekuwa wakimtia moyo, wakimkarimu, wakisema na faniwa kutoka kwenye nyumba moja moja, baadhi za watu ambao hata hawajaokoka wanasema kwa kweli tuko pamoja na huyu mama yetu. Unaona, kwa hiyo nashukuru pia kwa hicho kibali ambacho wameonyesha wale watu kwa yule mtumishi wa Mungu wa eneo lile. Lakini pia kitu kingine pia ni namna ambavyo watu walijipanga kwa ajili ya ule mkutano. Watu walijipanga vizuri sana na hakuna kitu chochote ambacho naona kwamba kilikuwa kimeenda tofauti. Kwaya zilijipanga, wa kusifu na kuabudu walijipanga, wa kuchukua katika ambao walikuwa wanachukua video ilikuwa pia wamejipanga. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa katika standard nzuri, wahubiri walikuwa wamejipanga. Kwa hiyo kwa kweli kiujumla ule mkutano ulikuwa ni mzuri, na ulikuwa wa baraka sana sana. Nakumbuka wakati tunarudi tukiwa Moshi pale, mpaka niliwaacha wenzangu pale, kuna nyumba fulani nilienda kuangalia, nikakutamishwa na mtu mmoja akaniambia hongera sana kwa mkutano mzuri, wahubiri kama nyinyi ni wachache sana katikati ya hii Tanzania. Kwa hiyo hongereni sana. Kabisa, umejuaje? Anasema moja mkutano, anasema kuna ndugu yangu alikuwa anaufuatilia, lakini pia niliangalia, niliona klipu fulani kwenye mtandao wa kijamii, kwa kweli nilibarikiwa sana. Kwa hiyo unakuta kwamba unapopata vitu kama hivyo unajua kwamba ule mkutano haukuwa mkutano wa kawaida.
Sahihi kabisa. Sasa labda niseme swali moja la mwisho Baba Askofu, ili tusimalize muda wako sana.
Ndio.
Labda kwa mtu ambaye anaweza akatazama video hizi kwa wakati ambao mkutano umeshaisha, je, inawezekana ile neema ambayo wengine waliipokea wakati wako kwenye viwanja inaweza ikapatikana tena kwa watu ambao wameitazama video hizi kwa kuchelewa?
Ya, hiyo neema ipo. Hiyo neema ipo kwa sababu kusudi la ule mkutano ni watu waokolewe, waponywe na wafunguliwe. Sasa hii neema ipoje? Ipo kwa yule ambaye ataamini kile ambacho kimetendeka kwa wakati ule wa ule mkutano. Kwa mfano kama mahubiri, maombezi, kuna watu wameongozwa sala za wokovu pale, kuna watu wameongozwa maombi ya uponyaji. Kwa hiyo hii neema ipo. Wewe ambaye utakuwa unatazama, bado hujachelewa. Yesu Kristo yupo kwa ajili yako, unaweza ukamwamini na akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini pia wewe ambao unateseka na magonjwa, bado kuna klipu za maombi ambazo zimepita katikati ya ule mkutano, unaweza kuponywa kwa sababu Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo hii neema mtu hajachelewa yule ambaye atakuwa anatufuatilia katika mtandao wa kijamii.
Amina, tunashukuru sana baba.
Asante, Mungu akubariki sana, niwatakie siku njema na baraka za Bwana.
Amina, nawe pia baba.
Asante sana.
Naam, umekuwa ukisikiliza sauti ya Baba Askofu Stefano Saidi Ramadhani ambaye anachunga katika kanisa la Calvary Prayer Church pale Makanya. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Na haya yalikuwa ni mahojiano kuhusu kile ambacho kimefanyika katika siku 7 katika uwanja wa Mererani chini ya mchungaji Upendo au Madam Upendo, mkurugenzi wa Upendo Gospel Reaching. Asante kwa muda wako. Katika video nyingine inayofuata hapo juu tutakuletea mahojiano baina ya sisi pamoja na watumishi wengine. Endelea kubarikiwa. Unatazama Upendo Gospel Reaching.